Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo tunaendelea na vipindi vyetu vya nyota. Siku ya leo tunazungumzia nyota ya nge. Wale wenye nyota ya nge, nipeni sikio lenu muweze mkanisikiliza. Hii nyota ya nge ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni nyota ya watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba au tarehe 22 Novemba, na majina yao yanaanzia na herufi H, N, Y au S. Siku yao ya bahati hawa watu wa nge ni siku ya Jumanne, ambao namba yenu ya bahati ni namba 9. Asili ya nyota hii ni maji. Asili ya nyota hii ni maji. Kwa hiyo sayari inayong'alisha nyota yenu hii ni sayari ya Pluto, na malaika wenu anayetawala katika nyota hii, malaika yenu anayetawala kwenye hii nyota anaitwa Samueli au Israeli. Ndiyo malaika hawa wanaotawala kwenye hii nyota yenu ya nge. Rangi zenu ambazo inatakiwa muendelee kuzivaa au mpendelee kuzitumia ili kushadiisha mambo yenu. Kuna watu labda sijui mnajua rangi nyekundu, kuna rangi za urujuani mnazijua, ni rangi ambazo mnatakiwa mzivae. Rangi ya biashara kwa mfano, au hata rangi ya blue itakufaa wewe kwenye biashara zako, kwenye nini, kama unafungua na nini biashara, wewe paka hiyo rangi itakuwa ina mvuto wa watu. Sifa za watu hawa ni watu imara sana, ni watu imara na ni watiifu. Ni wenyewe ni watu watiifu, na inatakiwa ushirikiane na nyota ya kaa na samaki kwenye mambo yako. Usishirikiane na mtu mwenye nyota ya simba, ng'ombe na ndoo, utakwama mambo yako. Kibiashara shirikiana na mwenye nyota ya mshale kibiashara. Yaani ukitaka mambo yako ya kibiashara, panga na mtu mwenye nyota ya mshale, utafanikiwa. Kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwenye nyota ya ng'ombe, au kama unataka kuoa kuolewa, olewa na mtu mwenye nyota ya ng'ombe, mtaishi maisha mazuri yasiyokuwa na mgogoro na yenye mafanikio. Vipaji vyenu ni mna uwezo wa kiroho wa kuwasiliana na watu kwa kutekeleza mambo yanayohitajika. Mna akili sana na ni welevu na ni wepesi sana kuelewa mambo, sio watu wazito. Kwa hiyo nyie hata kufundishika ni welevu sana wa kufundishika, vivyo ni wepesi sana wa kufundisha. Kwa hiyo ni watu wenye mambo hayo ambayo vile vile hata wewe jambo lako likiharibika, yani sio mtu wa kukata tamaa, sio mtu wa kukata tamaa, ni watu ambao ni wa kujirudi na kujiuliza faster au haraka sana kwamba ili jambo limeharibika. Kwa hiyo ni watu sio kwenye kukata tamaa, mnajiuliza. Hata jambo linapokuwa magumu, sio watu wa kukata tamaa, ni wepesi wa kujiuliza, yani wa kuanza upya tukisema kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye nyota hii nyie ni uhodari wenu ni huo. Mnatakiwa vile vile mfanye biashara na kazi za madawa au kutibu, au kazi za upelelezi. Unatakiwa uzifanye. Au fundi bomba, kazi za elimu au kazi za wanyama za kale za maliasili hizi nini zinatakiwa, askari wa wanyama asili unatakiwa ufanye, au kazi za ushauri, au ushauri wa kimapenzi, yani kindoa, kimapenzi au kibiashara, wewe fanya hizo, zitakusaidia sana. Kwa hiyo nyie wenye nyota hii, nadhani wenye nyota hii ya nge, nadhani hapo mmenielewa. Kwa hiyo kwa ufupi nilichowaelewesha, endeleeni kunifuatilia kwenye hii chaneli yetu na endeleeni kusubscribe chaneli yetu, muendelee kuwa wafuasi wengi, kupata elimu na kuelewa mambo mengi yanayoendelea katika hii chaneli yetu. Asanteni sana, au pigeni namba ya simu 07849948 uendelee kuelimika. Asanteni sana.